Ndugu yetu Polepole, kwa kweli mimi niseme tu kwamba amekikosea sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maneno anayosema, anasema eti mkutano mkuu umefanya makosa. Mkutano mkuu ndo chombo cha juu na cha mwisho, na wajumbe 2000 takriban. Wale wakikaa kwa pamoja na wakiamua jambo, ndo chama kimesema, na ndo kikao cha juu na kizito zaidi. Hivi vingine vyote halmashauri kuu inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na wanachama wote. Kwa hiyo yeye anakuja kusema hayo maneno wakati yeye alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu kwa nafasi yake ya kuteuliwa, ambapo nilizungumza hajawahi kupigiwa kura hata siku moja. Hata wenyekiti wa mtaa hajawahi kuomba kura ya kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi katika nchi hii, hajawahi. Hilo ulielewe kwanza. Mheshimiwa Polepole alipata umaarufu kipindi kile alipoteuliwa kwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa mwenyekiti wake Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, na alizungumza maneno mengi pale, akaonekana ana hoja, lakini hakuwahi kugombea nafasi ile. Mheshimiwa Polepole alikuja akateuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Wengi miongoni mwa wanachama walikuwa na hoji kwamba huyu katibu wetu wa itikadi na uenezi hatujui hata hiyo kadi ya CCM alipata lini, kwa sababu katika ile tume ya mabadiliko ya katiba alikuwa akitoa maoni ambayo haendani na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini achilia mbali hilo, ngoja achilia mbali hilo.
Tunataka kusema,
Subiri kwanza, hapo tarudi. Achilia hilo sasa, twende huku kwingine. Akiwa katibu wa itikadi na uenezi, Mheshimiwa Polepole aliwahi kusema kwamba ni mwiko kuhoji maamuzi ya mwenyekiti na mambo mbalimbali, na akawa anasema kwamba watu watakao wanahoji maamuzi ya vikao, maamuzi ya mwenyekiti au ni wahuni. Sasa yale maneno alikuwa anayakemea amekuja kuyatenda. Wewe umepewa dhima kubwa sana. Wewe ni kiongozi ambaye nafasi yako unawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 60. Ni heshima kuwakilisha nchi yako. Wewe kule umekwenda kwa majukumu ya kibalozi, unataka kung'atuka au kuachia ile nafasi, ni heshima umwandikie kiongozi wako, usubiri majibu. Sio unaandika siku ile ile unaanza kuirusha kwenye mitandao, unaanza kunini tena, unasubiri una michakato ya uchaguzi inaendelea, unataka
tuje kwenye hoja zake. Hoja zake zina mashiko,
Unajua tatizo ni hili, ukianza kitendo chochote, hata kama unataka kufanya kitu, kusema kitu kizuri au kitu bora, lakini ukianza vibaya au ukianza kwa utovu adabu, yale yote mengine yana collapse, unakuwa wewe huna.
lakini unaamini ya kwamba kuna miongoni mwa hoja zake kuna hoja ambazo zina ukweli kwa asilimia kubwa, lakini vile vile ni labda mfumo aliotumia ndio unaona sio sahihi.
Siwezi, kwa sababu ukishakwenda vile, maana ukishakuwa umeanza kihuni, sasa huyo inakuwa tayari ule ni uhuni tu. Yaani angelikwenda katika ile utaratibu.
Na yeye anasema ana deal na wahuni,
Sasa yeye sasa ndo amegeuka kuwa hao, yeye ndo amegeuka hivyo, bahati mbaya ndo mhuni.
kwamba yeye ndio muhuni, kwamba
Na mimi sipendi kusema hivyo, lakini
na yeye amesema ana deal na wahuni wengi ndani ya CCM,
yeye sasa ndo amekuwa hivyo sasa, bahati mbaya.
uhuni wake hapo.
Maana mimi nilikuwa najua kwamba yeye kweli anakemea uhuni, lakini sasa ukienda kuangalia ili ukienda utafuta, wewe rudi katika zile clip zake zile, zipo clip zile anazungumzia muhuni ni nani, alafu utasema mwenyewe kama amefiti ile description alikuwa anaitoa pale.
Kwa hiyo umeeleza hapa kwamba Polepole hakuwahi kugombea na hata alipopewa nafasi hiyo wanachama walikuwa wakioji kwamba huyu mwenzetu atakadi hiyo ya wanachama amepataje? Je, sasa kaipata lini?
Kaipata lini?
Nataka sasa kuaminisha Watanzania kwamba kabla ya pale Polepole hakuwa mwana CCM.
Nimesema kwamba kutokana na kauli alizozitoa wakati wa mchakato wa katiba, Alizungumza maneno ambayo ni kinyume na katiba ya Chama cha Mapinduzi,
Ndani ya CCM ni mwiko kwenda kinyume na matamanio ama matamshi ya mwenyekiti wa CCM.
ni kinyume kuenda na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM tunaongozwa na katiba. Katiba yetu tunaiheshimu na tunatakiwa tuitetee, tuitii, tuifuate. Na endapo tunataka kukinzana nayo, basi tuna mawili: tutoe maoni kwa utaratibu uliopo wa kichama ambao utaenda kichama, au kama tunataka kuipiga madongo basi tujivue wanachama, twende nje ya chama tuikosoe.
Lakini
Huwezi ukaanza kwenda kinyume na katiba alafu ukasema mimi ni mwanachama.
ndani ya CCM kauli ya mwenyekiti ni kauli isiyoweza kuguswa.
Huwezi. Kauli ya mwenyekiti, mwenyekiti ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tuna vikao vyetu, na mwenyekiti wetu anawajibika katika vikao hivyo, na mwenyekiti wetu anaweza kujadiliwa katika vikao hivyo, na mwenyekiti wetu amepewa mamlaka ya uwe mwenyekiti katika hivyo vikao.
Kwa hiyo hai.
Kwa hiyo hawezi, mwenyekiti hayupo juu ya chama. Chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote yule.